Naam, na wakati huo ambapo Wakenya wakisubiria kwa mahakama ya upeo kutoa uamuzi wake, viongozi wa kidini tu wanaendeleza kutoa msemo wao wa amani na ushauri kwa wananchi kupokea uamuzi kwa utulivu na kuendeleza mshikamano humu nchini. Hivi sasa tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo viongozi wa kidini wanazungumza na wanahabari.
Karibisha ni Bishop Naftali ambaye ni bishop wa kanisa la AIPCA na ningependa yeye apate kuzungumza. Karibu sana Bishop.
Asante sana. Nachukua nafasi hii kuwasalimia Wakenya wote mahali ambapo wako na viongozi wote wa tabaka mbalimbali. Sisi kama viongozi wa makanisa katika jiji la Nakuru County, ambao ndio limekuwa jiji la usalama na jiji ambao limekuwa viongozi wote huja kupata amani Nakuru, nasema kwamba tungependa sisi changamoto yetu kushukuru Wakenya wote. Tumepitia mambo mengi mazito sana katika mauchaguzi nyingi ambazo zimepita. Wakati mwingi tumekuwa na furugu na shida na umwagikaji wa damu, lakini tunashukuru Wakenya kwa sababu kumefika wakati ambao Wakenya wamekomaa. Wakenya wamekomaa, wamekuwa na ustadi wa hali ya juu. Ndio mnaona hata baada ya uchaguzi nchi hii bado kuna amani, na amani hiyo ndio tunapenda iendelee. Tunajua katika baada ya uchaguzi ambao ulifanyika kulitokea mambo ya kutofautiana. Kutofautiana sio shida, maana wewe na mwenzako mnaweza kutofautiana, na tulijua kesi imeingia katika koti ya Supreme, na tunaamini wale majaji wakuu 7 wamefanya mambo ya haki. So na waomba viongozi na waomba wananchi, matamshi au uamuzi wa koti uwe ndio wa mwisho. Hatungependa tena kusikia wengine anasema hapana, sio hivyo, tutakubaliana wote na sisi tutasema tuko pamoja na uamuzi wa mahakama. Wa Kenya, imefika siku za mwisho ambazo hamuhitaji tena kusukumwa na mtu mkafanya vita. Tutulie kwa amani, tujenge uchumi wetu uinuke, maana mambo haya ya furugu yanaharibu uchumi. Mungu awabariki na Mungu awabariki Kenya, Mungu awabariki viongozi na nchi yetu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Majina yangu naitwa Naftali Thuku na hudumu na kanisa la AIPC katika Nakuru North Diocese. Asanteni sana.
Thank you, thank you very much. Sasa tutamuuliza pia Askofu Daktari Muya Kamuri kupata kuzungumza machache, na tutamalizia na Askofu Abraham Geto ambaye pia atazungumza machache na nitaweka neno la kutamatisha. Karibu Askofu Muya.
Asanteni sana Wakenya wote ambao mnatusikiza. Sisi kama wachungaji na watu ambao wanawajibika katika neema ya Mungu kuweza kuleta mwongozo kwa watu wote, tungeweza kusema tu neno moja. Nyote Wakenya mnajua tuko katikati ya mto, na ni mto ambao umefurika sana, mto ambao ni wa kuleta mwelekeo wa siasa za nchi hii. Tusipojihadhari wakati kama huu, tunaweza kutumbukia katika mto huu na kuangamia. Mnaona jinsi uchumi wetu ulivyo, mnaona mambo yalivyo. Tafadhalini tunawaomba tusije tukaingia ama tukatumbukia zaidi yale mambo vile yalivyo. Tuombe Mwenyezi Mungu tuvuke mto huu kwa amani, na tukifika ng'ambo ile tuangalie nyuma na tuseme kweli Mungu umetusaidia. Kwa hivyo tunawaomba wote ambao wangeweza kuletewa mambo ya uchochezi ili waanze kutetea kwa njia ya vita na vurugu, tafadhalini, bado Kenya hii iko katika mwongozo wa kidemokrasia na katiba ambayo inaweza kulinda haki zetu zote bila mafurugano, bila vita, na huko ndiko kukomaa. Kwa hivyo watu wetu wote jameni, tukae kwa amani na tuombee nchi yetu. Jambo ambalo tungesema la mwisho ni kwamba Kama wananchi wa Kenya, haya hizi janga tumeziona hapo mbele. We don't want to go back to that place once again. Wale waliokufa 207, 208 wamemalizika, wengine wakawa viwete. Tusirudie jambo hilo tena katika jina ya Yesu. Tafadhalini tutulie na Mungu atatuokoa. Mimi ni Bishop Dr. Kamuri wa Muya.